Novemba 2023, Mwanakwetu alitembelea ukurasa wa Instagram wa Julius Mtatiro, kijana wa Kitanzania ambaye Mwanakwetu anamfahamu. Julius Mtatiro akiwa kijana pekee mwanasiasa wa Tanzania ambaye alipachika nyaraka ya Kanisa Katoliki inayoeleza kuhusu kuundwa kwa mahakama ya kijimbo kwa ajili ya kutangazwa mwenye heri na mtakatifu mtumishi wa Mungu Julius Kambarage Nyerere. Ukurasa huu ni miongoni mwa kurasa maarufu kiasi. Mpaka Novemba 19, 2023 una matukio ya kupachikwa 5791, ukifuatwa na watu wengi na huku akiwafuata watu zaidi ya 2862. Tabia ya ukurasa wake na tabia ya uandishi wa Mtatiro, zamani kijana huyu alikuwa anapachika habari za ukosoaji kwa serikali. Sasa anaweka habari za kijamii na ukosoaji wake upo likizo. Kitendo cha Mtatiro kuipachika nyaraka hiyo katika ukurasa wa mtandao wake wa kijamii kilimsaidia Mwanakwetu. Aliiona na kuisoma taarifa hiyo na baadaye kubaini kuwa Julius Mtatiro aliinakili kutoka ukurasa mmojawapo wa Instagram wa Kanisa Katoliki, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Taarifa hiyo katika aya ya pili inasema, tunawaalika waamini wote kuwasiliana nasi moja kwa moja au kutuma kwenye mahakama ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam inayoshughulikia mchakato huu taarifa yoyote iwe ya kufaa au isiyofaa kuhusu maisha na fadhila kubwa sana za mtumishi wa Mungu. Kama mwamini mlei Mkatoliki na baba wa familia. Pia taarifa kuhusu sifa zake za utakatifu na nguvu ya maombezi yake. Msikilizaji wangu, taarifa hiyo ya Kanisa Katoliki iliongeza kuwa kwa taratibu za ushahidi wa kisheria, maandiko yote yanayodhaniwa kuwa yake yanapaswa kukusanywa. Kwa tangazo hili wanaelekeza kwamba yoyote ambaye ana maandiko hayo yatume kwa umakini kwa mahakama hiyo nyaraka zozote zilizoandikwa na mtumishi wa Mungu ambazo bado hazijakabidhiwa kwa mratibu wa mchakato. Msikilizaji wangu, hayo niliyoyasoma ni aya ya pili na ya tatu ya barua hiyo kwa waamini iliyosainiwa na Askofu Mkuu wa Dar es Salaam Yuda Tadeusi Ruwaichi. Kwa hakika waraka huo unaomba nyaraka, maandishi na miswada yote ya mtumishi wa Mungu Julius Kambarage Nyerere. Pia umeyatazama maisha binafsi ya mtumishi wa Mungu huyu kwa kuomba anayefahamu tabia zake njema na hata tabia zisizofaa aziwasilishe huko, huku ukitaja taarifa za kiroho za nguvu za maombezi yake kwa sasa kama zipo. Mwanakwetu kama mwanahabari anatumia kalamu yake kukumbusha umma wa waamini kujitokeza tu kutoa ushirikiano kwa mahakama hiyo ya kiroho bila ya woga wowote. Hilo ni swala la imani yetu na lenye heshima kubwa kwa kila mlei Mkatoliki. Kwa mtumishi wa Mungu Julius Kambarage Nyerere, kama atakuwa mtakatifu, vizazi vyetu vitajifunza kwake kwa matendo yake ya uchamungu.
Hivi kusomea Azimio la Arusha bwana, lazima uwe na moyo kama wa mwende wazimu. Kwa hiyo sithubutu. Lakini Azimio la Arusha lilikuwa na misingi mingine misafi sana. Narudia, nalisoma. Ninao, natembea na kitabu, natembea na vitabu vingi, natembea na Biblia na Azimio la Arusha. Nakasoma, narudia, sijagundua pabovu. Ni azimio la misingi ya utu. Kimoja liliweka miko ya uongozi. Viongozi wetu walikutana Zanzibar, wakaona Azimio la Arusha halifai, wala hakutangazia. Walikuja kimya kimya, tukaona wanaanza kufanya mambo hayafanani na Azimio la Arusha. Sasa wenye akili tukajua ndio limekwisha hivi.
Kama jina lake litagoma na kutupwa katika mchakato huo, waamini tutajifunza ubora wa kuishi wacha Mungu kiwango cha juu zaidi. Mwanakwetu anaona kuwa mbiu ya mgambo ya waraka huo wa kanisa unahitaji kujua zaidi maisha ya kiongozi huyu yalikuwaje, na majibu hayo yapo kwa wanaoombwa ambao walikaa na kuishi na Mwalimu Nyerere wakati wa uhai wake. Mwanakwetu kwa heshima zote anauombea heri mchakato huo Kwanza uweze kuzifikia nyaraka zote alizowahi kuandika Mwalimu Nyerere, hasa hasa zile za siri. Hapo wanaweza kumfahamu kwa karibu Mwalimu Nyerere, na hapo hata hotuba zake za siri katika vikao ambavyo havikuwa wazi na pengine hadi kesho zinawezekana kuwa bado ni siri. Mathalan, mjadala wa waliowahi kunyongwa wakati wa utawala wake. Mahakama iliamua kwa mujibu wa sheria, ilo Mwanakwetu anatambua. Lakini je, alipopelekewa hati hizo Mwalimu Nyerere alikuwa anatoa maelezo gani kwa walio chini yake? Je, alikuwa anasikitishwa na hali hiyo au alikuwa anafanya hivyo kama kuwalipizia kisasi waliowaua wenzao? Maana mafaili ya serikali yanakuwa na hoja, halafu mjadala unaanza kwa dokezo hadi kukamilika.
Tunataka mtu ambaye hilo linamkera, na akituambia kwamba linamkera, tukimtazama usoni tuamini. Maana sio mtu atuambie linakera sana, lakini kimtazama huyu.
Utaratibu wa zamani mafaili hayo ya kiserikali, mjadala huo kiongozi na wenzake walio chini wanajadili kwa muda mrefu, na waliandika kwa mikono yao wenyewe na miandiko yao inaonekana katika kila hoja. Je, mjadala hiyo ilikuwaje? Mwalimu Nyerere alikuwa mtu wa namna gani katika mijadala hiyo ya siri? Je, Mwalimu Nyerere alikuwa analipiza kisasi kunyongwa Mwamindi ili kumkomesha ndugu huyu kwa alichokifanya kwa mkuu wa mkoa wa Iringa wakati huo ambaye alimteua yeye mwenyewe? Hapo Mwanakwetu anakubaliana kabisa na nyaraka hizo ziifikie mahakama hiyo kama ilivyosisitizwa na waraka huo wa kanisa katika aya yake ya 3 kwa walei wanaofahamu hayo na maisha ya kiongozi huyo. Msikilizaji wangu, katika aya ya pili ya waraka huo inataja maisha ya Mwalimu Nyerere kama baba wa familia. Kwa hakika Mwalimu Nyerere alikuwa na mke, Mama Maria Nyerere, na walikuwa na watoto kadhaa.
Marekani wana miko, Waingereza wana miko, Wajerumani wana miko, Wafaransa wana miko, Wajapani wana miko. Hakuna kusema unaweza kuendesha nchi tu hivi bila miko. Uingereza pale kuna waziri mmoja katimuliwa, waziri mdogo hivi. Kwa nini? Kwa sababu kapita pembeni huko, amepita na mama moja wa barabarani. Uingereza wewe waziri mzima unapita pita na wale wale. Watu walipoanza kusema sema, huyu waziri alimwandikia waziri mkuu barua ya kuresign. Waziri mkuu kwa jinsi alivyokasirika wala hakumjibu. Alichagua mtu wa badala yake basi, wala hakumjibu. Wana miko ya maadili tu. Kipewa kazi ya nchi lazima ujiheshimu. Huwezi kupewa kazi ya nchi alafu unaishi kihuni huni. Kazi za uhuni, mabarabara yako tele, nenda kafanya uhuni wako kule. Kwa hiyo nchi zote zina miko.
Kwa muda mrefu kumekuwa na mjadala juu ya maisha ya ndoa ya Mwalimu Nyerere. Kumekuwa na madai juu ya mahusiano ya Mwalimu Nyerere na waziri wake mdogo wa afya Bi Lucy Lameck Kisomi, ambaye alikuwa muuguzi awali na mzaliwa wa mkoa wa Kilimanjaro, akiwa ni waziri wa kwanza mwanamke wa Tanganyika huru mwaka 1962 na baadaye Tanzania baada ya Tanganyika na Zanzibar kuungana. Je, hayo ni kweli? Kama ni kweli, Mwalimu alikuwa mtu wa upendeleo kwa kumuonga uwaziri Bi Lucy Lameck? Mwanakwetu anaamini jibu moja kati ya mawili lipo, kama ndiyo au hapana. Kama ni kweli, je, Mwalimu aliungama dhambi hiyo? Hapo mchakato huu utakuwa na majibu.
Uturehemie. Katika uovu wowote, katika dhambi yoyote, katika hasira yako.
Mwanakwetu anatambua kuwa suala la mitaala kwa walei waliopitia mchakato wa kanisa Katoliki kuwa watakatifu linaonekana sana kwa mashahidi wa Uganda 22 wale waliouawa na Kabaka Mwanga mwaka 1885 hadi mwaka 1887. Japokuwa baadhi ya watakatifu hao wengine hawakuwa na ndoa kabisa. Wale waliokuwa na mitaala hiyo baada ya kuwa Wakatoliki walichagua mke mmoja na kufunga naye ndoa. Mashahidi wa Uganda walikwenda mbali na kuwagawia ardhi na mifugo wake zao wa zamani kwa haki bila upendeleo wowote, na hakukuwa na malalamiko yoyote baada ya kuwa Wakatoliki. Pia hawa mashahidi wa Uganda walikuwa na watoto waliozaliwa na wake wengine kabla ya kuwa Wakatoliki. Je, Mwanakwetu anasema nini siku ya leo? Katika maisha ya Mwalimu Nyerere yapo ambayo yatabaki ya kujifunza sisi sote baada ya mchakato kukamilika. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kutoa ushirikiano mkubwa katika mchakato huo. Mwanakwetu anapuliza kipenga chake kuelekea katika mahakama hiyo, huku akijiuliza, je, mtumishi wa Mungu Julius Nyerere wakati wa ubatizo alipewa kitambaa cheupe? Je, kitambaa chake kilibaki kuwa cheupe? Swali hilo Mwanakwetu anajiuliza na yeye mwenyewe. Je, na mimi tangu nibatizwe mwishoni mwa mwaka 1974, je, kitambaa changu cha ubatizo bado cheupe? Na hata wewe unayemsikiliza Mwanakwetu, kitambaa chako cha ubatizo bado cheupe? Tujitokeze kutoa ushirikiano kwa mahakama hiyo inayosimamiwa na Buruda Legnari de Cruz wa shirika la wamishonari wa Afrika aliyeteuliwa na Vatican kusimamia mchakato huo. Mwanakwetu upo? Jina langu ni Adeladius Makwega, nakwambia kitambaa changu cha ubatizo bado cheupe. Nakutakia siku njema.